إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ndugu watukufu wa Islamu, hakika ni shukrani kwa Allah tabaraka wa taala kuweza kutufikisha katika kumi la mwisho ya Ramadhani, na Allah atutakabalie amali zetu na atuandike katika watu ambao amewahurumia na akawaghufuria na kisha akatufanyia itq minan nar, kwani Mtume sallam asema kuwa inna lillahi fi kulli lailatin min Ramadhan wataqa minan nar, hakika Allah tabaraka wa taala ana watu ambao anawacha huru na moto, na huo ni katika kila usiku wa Ramadhani. Darsa yetu leo hii katika yaumaidhin yafrahu saimun, siku hiyo ya Kiyama ndio watu watakaofurahi wale waliofunga. Kaifa takunu min alfarihin, vipi utakuwa katika wale watakaokuwa na furaha na fahari siku ya Kiyama? Kwanza kabisa ni utakuwa na furaha kwa sharti ya kuwa antasuma tasuma jawarihuk, ikiwa utakuwa umefunga na pia viungo vyako vyote vifunge. Fayasumu sam'uk, kwa hiyo ina maana kuwa ufunge masikio yako usiyasikie maneno ambayo ni ya kipuuzi, wala maneno ya madhambi, wala kusengenyana, wala usisikize maneno ya udaku na fitina na mengineyo katika mambo ambayo ni haramu. Wabasaruk, na macho yako uyafunge, yafunge pia macho yako ambayo maana yake ni kuwa usiangalie mambo ambayo ni ya haramu katika na macho yako. Walisanuk, na vile vile ulimi wako uwe umefunga ulimi wako kutokamana na urongo na kutokamana na vitu ambavyo havina maana katika dini. Allah tabaraka wa taala amemjalia Mtume sala sallam kusema kuwa man lam yada qawla zur, yeyote ambaye hatoacha kusema urongo, wal amala bihi, na kufanya utapeli na mambo ya kirongo, wal jahl, na kutaka vita, falaysa lillahi haja, Allah tabaraka wa taala hana haja yote fi an yadaa ta'amahu wa sharabahu, kwa cha kwake chakula chake na kinywaji chake. Kwa hivyo ina maana kuwa mtu ikiwa atafunga afunge macho yake, afunge na vifunge viungo vyake kama vile masikio yake, kama vile ulimi wake, usiseme urongo, usisengenye na madhambi yote ambayo yanatokamana na ulimi na kutokamana kila kitu ambacho Allah tabaraka wa taala ameharamisha. Suleiman bin Musa rahimahullah anasema idha sumta falyasum sam'uk, ukifunga basi na macho yako pia yawe yamefunga. Wa sam'uk, na kadhalika masikio yako, wa basaruk, na macho yako, wa lisanuk, na ulimi wako, anil kadhib, ujifunge kutokamana na urongo. Wadaa anka adha alkhadim, na uache kumuudhi yule ambaye ni mtumishi wako. Waliyakun alayka sakina, na uwe ni mtulivu, wa waqar, na uwe ni mtu ambaye huna mengi, yani uwe ni mtulivu. Wala taj'al yawma sawmik yawma iftarika sawa, usijalie kuwa siku ambayo umefunga na siku ambazo ni malamtana kwako ni sawa. Siku ya kula mchana na siku ambayo pia umefunga usiwe na tofauti, usiwe na tofauti. Hili ni kosa. Kwa hivyo lazima uwe na tofauti kati ya yule aliyefunga na yule ambaye hakufunga. Jambo la pili katika sifa ambazo zafaa mtu aliyefunga azifanye ili aweze kuwa katika watakuwa na furaha siku ya Kiyama ni kuwa ni it'amu ta'am, ni kuwalisha watu chakula. Mtume sallam anaulizwa, je, ni yupi katika Waislamu, ayul mu'minina khair, ayul muslimina khair, ni yupi Muislamu ambaye ni mtu bora Qala it'am an tut'ima at'am, ni kuwa ulishe chakula. Katika hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam anatujulisha kuwa yafaa mtu awe atakilisha chakula. Na Mwenyezi Mungu mtukufu anasema katika Suratul Insan kuanzia aya ya 8 mpaka 12, katika sifa za watu ambao ni watu wema ambao watakuwa na furaha siku ya Kiyama, wayut'imuna at'ama ala hubbi, na wanalisha chakula pamoja kuwa wakipenda hicho chakula. Baadhi ya ulama wanasema kuwa wayut'imuna at'am, na wanalisha chakula ala lisabab, kwa sababu ya hubbihi, kwa sababu ya kumpenda Allah tabaraka wa taala. Baadhi wakasema kuwa ala hubbillah, kwa sababu anampenda Allah tabaraka wa taala wanalisha chakula. Na baadhi ya ulama wakasema kuwa ala ina maana pamoja, alawata ala hubbi taam, kile chakula ambacho anakipenda zaidi ndio wanakitoa kwa sababu ya Allah tabaraka wa taala. Anasema yut'imuna at'am, na wanalisha chakula ala hubbihi, pamoja na kukipenda. Manake ni kuwa mtu usimlishe chakula ambacho ukipendi wewe. Kwa mfano wewe wala wali wa nini wa pishori, kisha haifai umpe mtu local. Kwa hivyo inafaa kuwa kile unachokipenda wewe ni umpendee ndugu yako. Katika dalili ya imani, an tuhibba li akhik ma tuhibbu li nafsik. Kwa hivyo ina maana kuwa yut'imuna at'am, wanalisha chakula ala hubbihi, pamoja na kuwa anakipenda chakula hicho, lakini wakazuia nafsi zao, kama vile Allah tabaraka wa taala alivyowasifu maansar akasema yu'thiruna ala anfusihim, na wanatanguliza watu juu ya nafsi zao, walau kana bihim khasasa, hata ikiwa wana njaa. Ina maana kuwa wayut'imuna at'ama ala hubbihi, pamoja na kukipenda kile chakula na kukitamani kile chakula, wanakadimisha wenzao wakawapa, ambao katika sifa zao miskinan, mtu ambaye ni maskini, mtu ambaye hana pa kupata, wayatiman, na yatima ambaye amefiliwa na babake angali mtoto mdogo ambaye hana tegemeo, akawa ni tegemeo lako ewe Muislamu, ukawa unamlisha. Wa asiran, na mateka kama vile wafungwa na wengineo, huku wakiwalisha na mapenzi hali ya juu, na wakizungumza maneno mazuri na wale watu wale, wakiwaambia innama nut'imukum liwajhi llah, sisi hakika tunawalisha kwa sababu ya kuuona uso wa Allah tabaraka wa taala. Kuna baadhi ya waashaira, watu ambao wanabadilisha maana ya aya, wakasema kuwa nut'imukum liwajhi, innama nut'imukum liwajhi llah, wakisema kuwa tunawalisha kwa sababu ya radhi za Mwenyezi Mungu. Lakini wajhu Allah hapa, wajhu ikiwa imenasibishwa na Allah tabaraka wa taala, ina maana ya kuwa ni uso wa Allah tabaraka wa taala. Tunawalisha ili tuweze kuona uso wa Allah tabaraka wa taala, na hatuwezi kuona uso wake Allah tabaraka wa taala isipokuwa tukiwa ndani ya janna. Kwa hivyo ina maana kuwa lengo letu ni janna, na lengo letu ni kuona Allah tabaraka wa taala, ambao Allah tabaraka wa taala anasema kuwa ana ziada, na ziada ni kumwona Allah tabaraka wa taala ndani ya janna. Kwa hivyo wayut'imuna at'am, wanalisha watu chakula ala hubbihi, pamoja na kukipenda chakula kama kile, wakiwalisha miskinan, masikini, wa yatiman, na mayatima, wa asiran, na watu ambao wametekwa nyara katika vita. Innama nut'imukum liwajhi llah, na wakiwaambia kuwa hakika sisi tunawalisha kwa sababu tuweze kuona uso wa Allah tabaraka wa taala. La nuridu minkum jazaan, hatutaki mtujaze sisi, hatutaki mtulipe, wala shukura, wala hatutaki shukrani toka kwenu. Manake ni katika watu ambao kuna watu ambao wakitoa chao huwa wanataka kurejeshewa, kama vile zawadi, mtu huwa analipa zawadi, ama kama vile shukuran ni kuwa anampa ili aone, je, anamshukuru? Je, atakuwa anamfadhilisha? Je, atakuwa anamheshimu kwa sababu ya kuwa ametoa chake? Lakini watu kama hawa ambao wana imani ni kwa sababu ya Allah tabaraka wa taala na ikhlas kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Allah tabaraka wa taala, anasema kuwa hili jambo wanapofanya waumini hakika ni kwa sababu ya kujikinga, wakisema inna nakhafu, kasisi tuogopa, min rabbina, kutokamana na adhabu ya Mola wetu, min rabbina, kutoka kwa Mola wetu, adhabu atakayotupa na atawapa mabakhili, yauman abusan, siku ambao ni uso umekunjika, kamtariran, ikawa ina mapindo.
Na uso siku ambayo nyuso za watu ambao ni makafiri na watu ambao watakuwa ni mabakhili na wanafiki, wale wanaoambia waumini la tunfiqu ala man inda rasulillah, msiwatolee wale watu ambao wako katika njia ya Allah tabaraka wa taala, ambao wamekuja na kugura kutoka makwao, kutoka Makka kuja Madina, wakawa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Mansari, katika Muhajirin. Naam, msiwalipe chochote wala msiwape chochote hata yanfadhu, mpaka wakimbiane. Sasa watu kama hawa siku ya Kiyama watakuwa wataona siku ambayo abusan, hali ya siku hiyo ni kama kwamba ni mtu aliyekasirika, itakuwa ni kama kwamba amekunja uso, kamtariran, na uso ukawa na mapindo mapindo. Fawaqahumullahu sharra dhalika alyawm, kwa vitendo vyao hivi, kitendo chao hiki cha kuwalisha maskini, ili hali wanazungumza nao katika lugha nzuri na wamewapa chakula ambacho wakipenda wao wenyewe, itakuwa Allah tabaraka wa taala atawaepusha. Fawaqahumullah, na Allah atawakinga sharra dhalika alyawm, shari ya siku hiyo, siku ya Kiyama. Katika kisimamo hawatapata uchovu watakaopata wengine, wala katika moto hawataingia moto ambao watakaopata wale mabakhili. Walaqahum nadratan, na atawapata kuwa na uso ambao ni walaini, atawapa furaha wa sururan, na furaha kubwa. Wajazahum, na atawalipa bima sabaru, kwa sababu ya yale waliosubiria duniani, kwa sababu kule kusubiri katika kutoa kitu chako, Allah tabaraka wa taala asema wa uhdhiratil anfusu shuha, na nafsi zote zimehudhurishiwa kuwa nafsi zote zina ubakhili kiasi yake. Na akasema Allah tabaraka wa taala waman yuqa shuha nafsihi, na yeyote ambaye atazuiliwa asikontroliwe na ubakhili wa nafsi yake, faulaika humul muflihun, hawa ndio watakuwa wamenali saada, hawa ndio watakuwa wamefaulu. Na kufaulu kwao ni kuwa watafurahi siku ya Kiyama, wakati ambapo Allah tabaraka wa taala atawaepusha sharra dhalika alyawm, shari ya siku hiyo. Walaqahum nadratan, na wakapewa na kunawiri kwa nyuso zao, wasururan, na wakawa wana furaha. Wajazahum bima sabaru, na atawajazi, atawalipa bima sabaru, kulingana na subira zao waliokuwa nao duniani. Jannatan, wataingia katika janna, wataingia katika pepo tukufu ya Allah tabaraka wa taala. Wa hariran, na huku watakuwa wakivaa mavazi ya hariri, mavazi ambayo kuna hariri nzito na hariri nyepesi. Istabrak na sundus, sundus na istabrak ndio watakao watavaa siku ya Kiyama. Waqad arshada an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ummatahu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameongoza umati wake akawaelekeza katika visababu ambavyo tudkhiluhumul janna, ambavyo vitawaingiza katika pepo. Miongoni mwao ni it'amu ta'am, ni kuwalisha watu maskini, kuwalisha chakula. Angalia Abdullah bin Salam radhiallahu anhu asema lamma qadima an-nabiy sallallahu alaihi wasallam al-Madina injafala an-nasu alayhi fakuntu fi man jafala. Anasema kuwa katika alipokuja Mtume rahma na amani zimshukie katika Madina, walimwendea watu na nikawa miongoni mwa wale watu ambao wamemwendea. Falamma tabayyantu wajahu, naam, falamma tabayyantu wajahu araftu anna wajahu laysa biwajhi kadhabin, nilipobainika kuona uso wa Mtume sallallahu alaihi wasallam nikamwangalia walivyokuwa akisema Makureish kwa huyu ni kadhabun ashir, ni kuwa ni mrongo tena ni mshari, ni mtu ambaye hana maana yote. Lakini nilipomwangalia uso wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, nilipomuona uso wake Abdullah bin Salam, huyu ambaye ni sahaba katika Mayahudi, alikuwa ni alim, ni mtu mkubwa katika wale watu ambao ni habr min ahbari al-Yahud, ni yule mtu ambaye alikuwa ni shekhe mkubwa katika wale Mayahudi. Anasema nilipomwangalia uso tu nikahukumu kuwa laysa biwajhi kadhabin, uso wake si uso wa mtu ambaye ni jirongo. Fakana awwalu shay'in sami'tuhu yaqul, na jambo la kwanza ambalo nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema afshu salam, jamaa enezeni salamu, salimianeni kwa wingi, wa at'imu ta'am, na lishaneni vyakula, wasilu arham, na ungeni vizazi vyenu, msikate watu wenu, wasallu bil-laili wan-nasu niyam, na salini usiku ilhali watu wengine wamelala.
Haya mambo mkiyafanya, tadkhulu aljannata bisalam, mtaingia katika janna kwa amani, mtakuwa ni wenye kuingia peponi. Kwa hivyo katika hadithi hii mahalu shahid, sehemu ambayo tunashikilia zaidi katika pointi yetu kubwa, wa at'imu ta'am, lisheni watu chakula. Ina maana kuwa ikiwa utapika chakula unachokipenda wewe ukawakadimishia watu, ukawaambia kuleni, hii ni halal tayyiban, hii ni chakula ambacho ni cha halali tena ni nzuri, maana yake ni kuwa haikuchumwa katika njia ya haramu. Kuleni, wala sitaki kwenye jaza wala sitaki kwenye shukrani. Basi mtu kama huyu atakuwa ni mtu ambaye atafaulu siku ya Kiyama na jaza hizi ambazo Allah tabaraka wa taala amesema kwa ulimi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqad qala ba'd as-salaf, na kuna baadhi ya wema waliopita masahaba na matabi'in walikuwa wakisema, la an ad'u 10 min ashabi fa ut'imahum ta'aman yashtahunahu ahabbu ilayya min an a'tiqa 10 min waladi ISMAIL. Wallahi mimi naona bora afadhali niwaite wale watu wangu, wale marafiki zangu watu kama 10 hivi, nikawalisha chakula ambacho wanakitamani. Kwa mfano niwaulize, wewe watamani kula nini? Na akiniambia kwa natamani kitu fulani, niwalishe, ni bora kwangu kuliko kuwaacha huru watu ambao ni 10 katika watoto wa ISMAIL alayhi salam, watoto ambao wana haki, wana nini, wana asili ya Kiarabu, ambao ndio bora. Waarabu ndio watu ambao ni bora zaidi ya watu wote katika ulimwengu. Allah tabaraka wa taala amewafadhilisha, naam, kwa kumtumiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kati yao. Kwa hivyo anasema kuwa ni bora uwalishe watu 10 kuliko kuachia wafungwa ama kuachia watumwa huru watu 10. Wakana kathiru min as-salaf yu'thiru bifuturihi wa huwa sa'im minhum Abdullah bin Umar. Na kulikuwa katika masahaba ambao watu wema waliopita walikuwa wana nini, yu'thiru bifuturihi, anaweza kupatiana futari lake akapatiana, badala ya kufuturu yeye akampa mwingine. Naam, akawa ndiye atafuturu, atakula vizuri. Naam, ikiwa yeye pia alikuwa amefunga. Naam, miongoni mwao ni Abdullah bin Umar radhiallahu anhu, wa Daud at-Tai na Malik bin Dinar na Ahmad bin Hanbal. Katika wema ambao sema sahaba ni Daud at-Tai, naam, rahimahullah, na Malik bin Dinar na Imam Ahmad bin Hanbal na Ibn Umar huyu ambaye ni sahaba radhiallahu anhu. Kana la yuftiru, alikuwa hafturu illa ma'al yatama, isipokuwa iftari yake anakula na mayatima, wal masakin, na lazima aite maskini ndio wakala pamoja. Warubama alima anna ahlahu qad radduhum anhu, na saa zingine anajua kuwa kuna watu wamekuja nyumbani kwake na mkewe akawa anawafukuza, akasema kuwa Abdullah hayuko na kadha kadha, ili kwa sababu ya kuona kuwa ni maskini ambao hawafai kula na mumewe. Lakini Abdullah radhiallahu anhu alikuwa akichukua nini? Akichukua mali mayatima akila nao katika nyumba yake. Naam, falam yaftur fi tilka al-laila, akijua kuwa mke wake amewafukuza watu, hakuwaleta wale maskini na wale watu ambao ni mayatima, ikiwa atakosekana nyumbani kwake hatafuturu nyumba hiyo, anatoka aenda zake afuturu kwingine. Kwa hiyo alikuwa ni kuwa anahimiza watu wake kuwalisha maskini na kuwalisha mayatima. Wakana min as-salaf man yut'imu ikhwanahu at-ta'am wa huwa sa'im wa yajlis yakhdumuhum wa yurawihuhum. Angalia katika siku ya kawaida, inawezekana ikawa ni siku ya Alhamisi ama ikawa ni Jumatatu, lakini yule mtu kwa sababu ya kuona kuwa kuwalisha watu ni bora, akawa yeye amefunga, lakini anawaandalia watu chakula akawaletea wakala, ilhali yeye mwenyewe nini amfunga. Na kisha wayurawihuhum, akazungumza nao akiwapa raha. Wa minhum Al-Hasan, na miongoni ni Al-Hasan Al-Basri na Abdullah bin Mubarak, walikuwa hicho ni kitendo chao. Naam. Waqala Abu Sawari Al-Adawi, anasema kana rijalu min Bani Adi, anasema katika watu wetu, katika vijana wa Bani Adi, yusalluna fi hadha almasjid, walikuwa kisali katika msikiti huu wa Mtume. Ma aftara ahadu minhum ala ta'amin qat wahdahu, lakini ninavyokumbuka katika familia yetu hakuna yeyote ambaye huwa anafuturu peke yake. Lazima mtu akitaka kufuturu ni amkaribishe mwenzake ama ampe mwenzake hata kama ni tende.
Ilikuwa ni masahaba radhiallahu anhum katika Bani Adi al-Adawiyun, walikuwa hawezi kula peke yao, ni watu ambao wana ukarimu wa kiasili, naam, wakiwa wanalisha watu wengine. In wajada man yaakul ma'ahu akal, ikiwa atampata yule ambaye anaweza kula naye atakula. Wa illa akhraja ta'amahu ila almasjid, la sivyo akiwa hatapata mtu nyumbani kwake anachukua chakula chake aenda nacho msikitini ili aweze kushirikiana na wengine. Fa akalahu ma'a an-nas wa akala an-nas ma'ahu, akala pamoja na watu na watu wakala pamoja na yeye. Angalia tofauti yetu sisi. Kuna watu ambao yani vyakula vyao havijui msikiti kabisa, wala nyumbani kwao hakujulikana maskini kabisa. Ni kuwa watu ambao wala peke yao, na hata watoto wao pia hawali nao mezani. Watoto wakapakuliwa kando na yeye akala kando. Ina maana kuwa watu kama hawa mwisho ni kuwa watoto wao hawawi na huruma nao, wala chakula chao hakiwi na baraka. Mtume sala sallam anasema kuwa ijtamiu ala ta'amikum yubarikillahu fikum, chukueni chakula kwa pamoja, kuleni kwa pamoja sahani moja, ndio Allah tabaraka wa taala atawabarikia katika chakula chenu. Jambo lingine ni taftiru saimin, ni kuwafuturisha wale waliofunga. Kama hivi tumeona it'amu ta'am ni am, kuwalisha watu chakula ni katika siku za kawaida na katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na hasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kitu ambacho kinapendeza zaidi ni kuwafuturisha yule mtu wale watu ambao wamefunga. Zaid bin Khalid al-Juhani radhiallahu anhu anapokea kwa Nabii sallallahu alaihi wasallam akisema, man fattara saiman, yeyote ambaye atamfuturisha aliyefunga mmoja, kutiba lahu mithlu ajrihi, anaandikiwa kama ujira wake, ni kama kwamba yeye amefunga mara mbili, atakuwa anapewa funga ya mara mbili yake. Naam. Kisha akasema illa annahu la yanqusu min ajri saimi shay, tofauti ni kuwa anapewa ujira sawa na yeye, lakini yule hapunguziwi katika ujira ya yule aliyefunga chochote. Waman jahaza ghaziyan, na yeyote ambaye atamwandaa atakayeenda katika vita fi sabilillah, katika njia ya Allah, au khalafahu fi ahlihi. Naam, katika riwaya ni khalafahu fi ahlihi bi khairin, ama akawa badala yake katika watu wake, akamlisha mke wake na akamwandaa yule, ama akamlisha watoto wake na mke wake, anakuwa ni nini? Ikiwa ni kwa kheri. Kwa sababu kuna watu wengine ambao mtu amesafiri akamwachia watu wake, mke wake na watoto wake, badala ya kuangalia kwa uzuri akawa anamwendea kinyume na akamfanyia khiana kwa mke wake. Kwa hivyo akasema katika hadithi nyingine ambayo ni riwaya hadithi hii ni kuwa bikhairin, ikiwa ataangalia watu wake akamsomea mke wake na watoto wake kwa kheri, akawa hakafanya shari yoyote wala hakumtongoza mke wa mtu. Naam, kutiba lahu mithlu ajrihi, anakuwa ataandikiwa sawa na ujira wa yule mtu ambaye amesafiri akaenda katika jihadi fi sabilillah. Illa annahu, lakini tofauti ni kuwa mtu asifikirie annahu ni kuwa yule mtu anaweza kupunguziwa, yule aliyeenda ana ujira wake kamili na huyu pia ana ujira wake sawa na yule kamili. La yanqus min ajri alghazi shay, haipunguki katika ujira wa yule aliyeenda vita chochote. Hii imepokewa na Imam Ahmad katika Musnad Imam Ahmad safha ya juzu katika sherehe ya 34 ambayo itakuwa katika safha 404. Katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ili mtu aweze kufurahikia siku ya Kiyama, ni mtu ambaye anaketi anajitahidi katika kusoma Qur'ani tukufu. Allah tabaraka wa taala amejalia Qur'ani ni yenye kushuka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na kushuka kwa Qur'ani ndio utukufu wa Ramadhani. Manake Ramadhani haikuwa katika miezi mitukufu, katika miezi minne mitukufu kuna Dhulqa'da, Dhulhijja, Muharram na Rajab. Hii ndio miezi mitukufu ambayo imetajwa katika kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Lakini Ramadhani imepata utukufu kwanza kabisa kwa sababu ya kuteremshwa kwa Qur'ani tukufu. Kwa hiyo mtu anafaa awe anajitahidi katika kufanya nini? Katika kusoma Qur'ani, kwa sababu hii ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa akijitahidi sana kusoma Qur'ani tukufu katika siku mwalimu wake ambaye ni mtukufu Jibril alayhi salam. Katika miongoni mwa sehemu za furaha Ni kusoma Qur'ani tukufu, na wakati ambapo utakuwa unazingatia yale maana ya Qur'an katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na katika miezi mingine yote, mtu asiwe ni mwenye kujisahau. Ikiwa Jibril alayhi salam alikuwa akichukua wakati wake akashuka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akisoma naye Qur'ani, Mtume akimsomea akimsikiza. Ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma anapokea anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana min ajwadi nnas, atuambia kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa miongoni mwa wale watu ambao walikuwa ni wakarimu zaidi. Akutana na mwalimu wake Jibril alayhi salam, yalqahu kulla laila, ilikuwa akikutana naye kila usiku, yudarisuhu alquran, akimfundisha Qur'ani, akimsikiza Qur'an. Fakana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume rehma na amani zimshukie, hina yalqahu Jibril, wakati ambapo anakutana na Jibrili, ajwada min ar-rih al-mursala, anakuwa ni mkarimu zaidi ya upepo unaovuma. Na katika huo kujulisha kuwa masahaba radhiallahu anhum walikuwa na sifa hii, kama vile Uthman radhiallahu anhu alikuwa na kiraa cha hadar, kiraa ambayo kinaenda kwa wepesi, si hizi za tartil. Alikuwa akipenda sana kusoma kwa hadar, na alikuwa akimaliza msahafu kwa siku moja. Wakana baadhi salaf, na kulikuwa kuna baadhi ya wema waliopita ambao ni masahaba waliomuona Mtume sallallahu alaihi wasallam yakhtimu fi qiyami Ramadhan kulla thalatha layalin. Dhania kuwa alifikiria kuwa afadhali nimwache Mtume amesimama nikenda zangu nikaacha kusali naye sunna. Alipokuwa akiswali usiku Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya kusoma suratul Fatiha alisoma suratul Baqara akamaliza, akasoma suratul Ali Imran akamaliza, akaruka Nisa akaenda Maida akamaliza, akarudi tena suratul Nisa akamaliza katika rakaa moja. Anasema katika raka hiyo hiyo moja, kisha akarukuu karibu na hivyo, akiwa na rukuu ndefu kama kusoma hizo juzuu zaidi ya 7. Akasoma kwa rakaa moja zaidi ya nini? Juzuu 7. Ina maana kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na nguvu si za kawaida, si za kawaida. Mpaka huyu sahaba anasema kuwa nilisikia kuumia miguu mpaka nikatamani afadhali nitoke. Kwa hiyo masahaba kuna baadhi ambao walikuwa wakimaliza Qur'ani nzima kwa siku kama Uthman bin Affan radhiallahu anhu. Na kulikuwa kuna masahaba ambao wanamaliza kwa siku tatu. Kwa siku anasoma juzu 10, siku ya pili juzu 10, siku ya tatu akamaliza na Qur'ani naam kwa siku tatu. Na kuna wengine walikuwa wakimaliza kwa wiki. Na kuna wengine ambao walikuwa wakisoma kando na swala, yani ndani ya swala wanasoma, wakifika sehemu fulani wakikoma, nje ya swala watakuwa wanaendeleza katika mchana. Kwa mfano anaketi akiendeleza Qur'ani mpaka imalize. Na Imam Shafi'i naam rahimahullah rahmatan wasi'a, saka Allah sara wa ja'ala aljannata mathwa, alikuwa akimaliza naam kila katika Ramadhani alikuwa akimaliza hikma 60. Yani ina maana kuwa ikiwa Ramadhani siku 30, alikuwa kwa siku anamaliza Qur'ani mara mbili. Kwa siku anamaliza Qur'ani mara mbili, anasoma Qur'ani mara mbili akamaliza kwa siku moja. Huyu ni Imam Shafi'i rahimahullah. Na kisha yakrauha fi ghairi salah, alikuwa akisoma nje ya sala, na alikuwa akisoma nje ya sala ndiye akaisoma mara mbili Qur'ani kwa siku. Na Qatada bin Diama rahimahullah, ambaye alikuwa ni tabiina katika matabiina wakubwa, katika wafasiri wakubwa katika tabiin, alikuwa akiendeleza kila mara na kila mara akimaliza kwa siku 7. Wa fi Ramadhan, na katika Ramadhan alikuwa akimaliza kwa siku 3. Na katika mwisho siku hizi 10 za mwisho alikuwa akimaliza kila usiku mmoja. Angalia katika masahaba radhiallahu anhum walikuwa wakikatazwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ashajua amepewa wahi kuwa huyu atakuja kuzeeka ama atakuja kuwa mgonjwa, alikuwa akiambiwa kuwa nini? Usimalize Qur'ani kwa nini? Kwa siku, wala kwa siku mbili, wala kwa siku tatu. Mmoja akasema kuwa mimi naweza kwa wiki, Alipoambiwa basi soma kwa wiki, mpaka mara mwisho alipokuja kwa mzee akasema, wallahi lao ningelijua singemwahidi Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ni ahadi kati yangu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, siwezi kukiuka, lakini imezeeka, sina nguvu tena, afadhali ningelichukua ruhusa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuwa nifanye kwa uwezo wangu. Naam, kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasisitiza ni kuwa watu wasome kwa uwezo wao. Naam, akisema kuwa kitu kizuri zaidi ni kitu ambacho unaweza kudumu nacho katika maisha yako mpaka kuzeeka kwako, wa inqalla, hata kama ni chache, lakini uchache huo usiwe ni kuwa mtu akazembea kabisa kusoma Qur'ani tukufu. Ina maana kuwa ni uzuri. Naam, kama vile anavyosema Ibn Rajab, innama warada an-nahyu an qira'ati al-Qur'an fi aqalla min thalath. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwakataza mtu asimalize Qur'ani chini ya siku tatu. Kwa nini? Ala almudawama ala dhalik, imekatazwa mtu kudumu kila siku akawa anamaliza siku tatu kwa tatu, ama siku mbili ama siku moja kila siku. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuwa yawezekana mtu kama huyu akaja kuwa mzee, naam, isiwe ni uraibu wake kila siku, mwaka mzima anasoma Qur'ani nzima kwa siku, kwa sababu akija kuzeeka itakuwa ni shida. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuwa jambo ni bora ambalo unaendelea nalo hata kama utakuwa katika wakati mwingine. Ama katika nyakati ambazo ni bora kama vile mwezi mtukufu wa Ramadhani, na ama katika sehemu ambazo ni bora kama vile Maka. Mtu ameenda Maka, ameacha mji wake, ameacha mke wake, watoto wake, shughuli zake, akajifunga akaenda Maka. Yafaa mtu achukue fursa kama hii ili kusoma Qur'ani zaidi na aswali zaidi, ili apate ujira ambao ni mwingi zaidi, kwa sababu ni wakati mdogo, ni sehemu ni tukufu. Kwa hivyo yeyote ambaye ataingia Maka, fayustahabu al-ikthar fiha min tilawati al-Qur'an. Naam, na katika Ramadhani pia ightinaman li fadilati zaman wal makan, kwa sababu ya kupata ghanima katika sehemu na muda kama ule, ili mtu aweze kuchuma katika mambo ambayo ni khairi. Na hii ndio kauli ambayo amepitisha Imam Ahmad na Ishaq bin Rahawayh wa ghairihima wa ghairuhuma, na wengineo min al-aimma, katika maimamu watukufu. Wa alayhi yadullu amal ghairihim kama sabaq. Na hili ndio jambo ambalo linaonyesha kuwa ikiwa Ramadhani ndio tumepokea, kwa Imam Shafi alikuwa akimaliza siku kadha, ya Qatada akamaliza siku kadha, na Abdullah bin Abbas akamaliza siku kadha, na Uthman bin Affan akamaliza kwa siku kadha. Ina maana kuwa ni bora kuchukua fursa katika nyakati kama hizi. Na katika mambo ambayo yatamfurahisha mtu iwapo atakuwa nayo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni wakati anaposoma Qur'ani, albukaa inda tilawati alquran, awe anajiliza ama analia, yani awe analia inamwathiri Qur'ani. Asipolia ni kuwa ajilize mpaka, yani ajiletee kujiliza, kujihuzunisha mpaka aweze kulia kwa sababu ya Allah tabaraka wa taala katika kusoma Qur'ani. Angalia katika sifa hii Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa nayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisoma huwa akilia, na kadhalik Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu alikuwa akilia akisikia Qur'ani ama akisoma Qur'ani. Angalia huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia nani? Anamwambia Abdullah bin Mas'ud radhiallahu anhu, anamwambia Abdullah katika hadithi ambayo amepokea Bukhari, anamwambia iqra alai, hebu nisomee Qur'ani. Abdullah radhiallahu anhu anamuuliza aqra alayka wa alayka unzil, je, nikusomee wewe na ilhali wewe ndio umeteremshiwa Qur'ani? Ina maana gani? Si afadhali wewe ndio nisomee kama mwalimu wangu? Qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia inni ashtahi, mimi natamani an asma'u min ghairi, nisikie Qur'ani kutoka kwa mwingine asiyekuwa mimi. Qala, akasema faqara'atu an-nisa, nikamsomea suratu an-nisa hata idha balagtu, mpaka nilipofikia katika aya 41. Allah tabaraka wa taala anaposema fa kaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahid, ni vipi ikiwa tutakuja katika kila umati tutawaletea shahidi. Waji'na bika ala haula'i shahida, na tutakuja na wewe ili uwe shahidi ya hawa watu umati wako. Anasema qala li, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaniambia kufa au amsik, aliniambia basi tosha, acha, achia hapo, ama akaniambia komeka, basi koma hapo. Faraaitu ainaihi tadfiran, na nikaona macho yake yanatoka na bubujika machozi.
Angalia, tukiangalia kwa kuzingatia hadithi hii, Mtume sallallahu alaihi wasallam ni bora katika viumbe, na yeye ndiye aliyeteremshiwa Qur'ani tukufu, na anamuomba Abdullah bin Mas'ud radhiallahu anhu. Miongoni mwa sababu za Mtume sallallahu alaihi wasallam kulia, anatusifia huyu Abdullah bin Mas'ud alikuwa na kiraa kipi? Abdullah bin Mas'ud alikuwa na kiraa ya Jibril alayhi salam, vile vile sauti ya Jibril alayhi salam alivyokuwa akimteremshia Mtume sallallahu alaihi wasallam nini Qur'an. Anasema man sarrahu an yaqra al-Qur'an ratban kama unzil, katika riwaya ghadban kama unzil, yeyote ambaye anataka asome Qur'an ghadban, freshi, kama unzil, ilivyoteremshwa, falyaqra'u ala qira'ati ibn Ummi Abd al-Hudhali, asome kwa qiraa cha Abdullah bin Mas'ud. Ni kuwa alikuwa akisoma kwa kisomo cha Jibril alayhi salam. Jambo la kwanza. Jambo la pili ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofikia aya hii, Mtume alizingatia aya hii sana, na hata kama ni wewe utazingatia aya hii. Umati huu, umati alhamdulillah, umebeba watu wazuri kama Abubakar Siddiq radhiallahu anhu. Mtume hawezi chelea kuwa shahidi yake, wala ashara mubashirina bil janna. Hawa wote ambao wamebashiriwa janna, Mtume sallallahu alaihi wasallam atakuwa na furaha kuwashuhudia. Lakini umati huu umebeba kila uchafu ambao nyumati zingine zilikuwa zimebeba. Wale watu ambao walikuwa wakiabudu masanamu zama za Nuh alayhi salam, kuna watu wanaabudu masanamu katika umati huu. Katika umati zilizopita kuna watu ambao walikuwa wakifanya amal qaumu Lut, walikuwa wakiingilia waume waume kwa waume badala wake zao. Umati huu kuna watu ambao watashuhudia. Mtume sallallahu alayhi wasallam akikumbuka kuwa watu hawa nitakuwa ndio shahidi zao. Katika umati huu kuna watu ambao yughayyiruna khalqa Allah, wanajigeuza maumbile ambayo Allah tabaraka wa taala hakuwaumba nayo. Naam, utakuta kuwa wanawake kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyobashiria watakuwa nini? Mailat, mumilat, ni watu ambao wametoka katika njia ya Allah tabaraka wa taala na wana kampeni ya kuwatoa wengine katika njia ya Allah tabaraka wa taala. Naam, ruusuhunna kaasnimatil bukhti almaila, na nywele zao wanatengeza ni kama kwamba ni nundu ya ngamia iliyobeta. Watu kama hawa, watu ambao wamefanya ukahaba ikawa ni wazi wazi, wanaume wakavaa hariri, wanaume wakavaa dhahabu, wanaume wakajifananisha na wanawake, wakawa na madhambi kila ya aina. Watu katika biashara wakapunguza mizani, wakadhulumu watu kama vile walivyokuwa kaumu man Shuaib alayhi salam, na wengine wakaabudu miti. Naam, watu wakawa wanaabudu kaya, sijui kaya kenda, kaya mlungulipa, kaya bombo na vinginevyo ambao ni miti wanaabudu badala ya Allah tabaraka wa taala. Bali wengine wakajitokeza wazi wakaabudu shetani, wakawa ni madevil worshippers, wakaabudu shetani wazi wazi. Watu kama hawa, ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anawakumbuka kuwa aliwajulishwa kwa watu hawa watafanya vitendo hivi, kisha yeye ndiye achukuliwe kuwa ni shahidi juu yao. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na haki zaidi, na sisi tuna haki zaidi ya kulia, kwa sababu ya kuwa tumekuwa katika muda ambao si muda aliokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala hatu katika wale watu bora, bali tumekuwa katika watu ambao wamechanganyikiwa, ulimwengu umechanganyikiwa, watu ambao wanaabudu miungu yote kwa pamoja. Angalia watu wanakutana katika mikutano mbalimbali, unakuwa wanalingania interfaith. Watu wakawa Waislamu waomba pale pale, Wakristo waomba pale pale, Mayahudi waomba pale pale, wapagani wanaomba pale pale, watu wanaomba katika kila aina ya kuomba pale pale, wakaomba dua zao kwa pamoja. Wakawa kuli ayuhal kafirun wameifuta, wameiweka mbali, imebaki rasmi. Naam, watu wakicheza boli wanashikana kwa pamoja, anayeomba ni Mkristo kwa jina la Yesu, na watu wanasema amin na wanacheza, wala hawajali ni Waislamu. Sasa mambo kama haya ni mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikumbuka yualia. Ikiwa Abdullah bin Mas'ud radhiallahu anhu anamsomea, fa kaifa, yatakuwaje idha ji'na bi kulli ummatin bi shahid, ikiwa kila umati wataletewa shahidi yao, mtume wao ataitwa, wajina bika, na wewe ndio uwe utaletwa, naam, uwe shahidi ala haulai shahida, uwe ni shahidi ya watu kama hawa. Hakika watu ambao walikuwa wanamuogopa Allah tabaraka wa taala zaidi ni Mtume sallallahu alaihi wasallam na wema masahaba ambao walipita. Naam, kana haluhum kama wasafahum Allah taala fi kitabi, Hali yao ilikuwa vile Allah tabaraka wa taala anavyotusifia katika Qur'ani tukufu, anavyosema katika Suratu Zumar aya 23, Allah tabaraka wa taala asema, Allahu nazzala ahsana alhadith, Allah tabaraka wa taala ameteremsha jambo zuri zaidi ya yote, hadithi nzuri, maneno mazuri zaidi ya yote, kitaban, ilhali imekuja kama kitabu, imekuja ni Qur'ani, mutashabihan, zafanana aya zake, mathani, ikawa na sifa nzuri ambazo takshairu minhu juludu alladhina yakhshawna rabbahum, ambao zina nini, zinaogopa, zinabadilika ngozi za watu ambao wanamuogopa Mola wao Allah tabaraka wa taala, Mola wao mlezi. Thumma talinu juluduhum, kisha zinalainika zikawa shwari ngozi zao, wa qulubuhum, na nyoyo zao, ila dhikrillah, wakati wakimtaja Allah tabaraka wa taala wanapata kulainika kwa roho zao na inalainika ngozi yao, wakurudi kawaida. Dhalika huda Allah. Ukipata uongofu kama huu katika moyo wako, ukapata hisia kama hizi katika moyo wako, ni kuwa ugundue kuwa dhalika huda Allah, huko kuogopa na kule kubabaika wakati ambao umesikia Qur'ani na ukaweza kuifuata, dhalika huda Allah, huo ndio uongozi wa Allah tabaraka wa taala. Yahdi bihi man yasha, anamuongoza amtakaye na uongofu kama huo, anampa mtu kama huyo, anampa yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amtakaye ndiye atampa ucha Mungu, akawa anamuogopa Allah, akiwa akisikia aya zake anaogopa, na akawa akimtaja Allah tabaraka wa taala anapoa. Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, kwani kwa kumtaja Allah tabaraka wa taala ndio nyoyo zinatulia. Waman yudlilillah, na yule ambaye Allah atampoteza, atampotosha, fama lahu min had, huyu hawezi kuongoka, hatopata mwenye kumuongoza. Akasema kuwa waman yudlilillah, na yeyote ambaye Allah atampoteza, fama lahu min had, hana yeyote ambaye anaweza kumuongoza, si malaika wa karibu, la malakun muqarrab wala nabiyyun mursal wala kainun man kana min albashar, si malaika wala si mtume wala si yeyote, hawezi kumuongoza ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefunga roho yake, akawa na ususuavu wa roho, akawa ni mgumu, hajali wala hasikii Qur'ani wala hataki kusikiza. Mtu kama huyu hana yeyote ambaye atamuongoza. Wayudhkar anna Uqba bin Amir radiyallahu anhu wa kana min ahsani an-nas sawtan bil-Qur'an. Uqba bin Amir radiyallahu anhu ambaye alikuwa na sauti nzuri sana akisoma Qur'an. Faqala lahu Umar, Umar radiyallahu anhu akamwambia, a'rid alayya surata Baraa, hebu nisomee suratul Baraa, suratul Tauba, hebu nisomee hii sura. Faqara'aha alayhi, alipomsomea Umar radiyallahu anhu, fabaka Umar bukaan shadidan, Umar radiyallahu anhu akalia kilio kikali sana, kilio kingi. Thumma qal, kisha akasema, ma kuntu adhunnu annaha unzilat, wallahi nilikuwa ni kama kwamba sijui kama kwamba iliwahi kushukishwa sura hii. Angalia, Umar radhiallahu anhu ni hafidh. Umar radhiallahu anhu alihifadhi Qur'an. Wote makhulafa rashidin wote walikuwa wamehifadhi Qur'an, kwa dalili ya kuwa kuna baadhi ya watu wanasema ati waliohifadhi Qur'ani ni Uthman radhiallahu anhu na Ali bin Abi Talib pekee yake katika watu, lakini hawa watu wamekosa kosa kubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuwa ya ummul qauma aqra'uhum likitabillah, anayekuwa imamu ya watu ni yule mtu ambaye amesoma, ni msomi zaidi wa kitabu cha Allah tabaraka wa taala, ndiye anayewekwa kuwa imamu. Na Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu ametawazwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia awaongoze watu katika swala. Ina maana Mtume alimjua kuwa huyu amehifadhi Qur'ani na huyu anajua tafsiri ya Qur'ani zaidi na huyu anazingatia Qur'ani zaidi na kadhalika Umar radhiallahu anhu. Kwa hivyo angalia ajabu yetu ni kuwa kuna watu ambao ni wadogo hawajafikisha hata miaka 40 wanaogopa kuhifadhi Qur'ani, wanaona kwa hawezi kuhifadhi Qur'ani. Masahaba radhiallahu anhum, na kama vile Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu alisilimu akiwa na miaka 38, wakati ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na miaka 40 akitumilizwa, ilikuwa Abubakar alikuwa akishindwa na miaka mingapi? Miwili, na akafa miaka miwili baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakawa wote wana miaka 63. Kwa hivyo ina maana kuwa mtu amesilimu katika miaka 38 na akaweza kuhifadhi Qur'ani tukufu. Umar radhiallahu anhu amesilimu akiwa na zaidi ya miaka 40.
Na akahifadhi Qur'ani tukufu. Itakuwaje mimi na wewe na watu ambao wana umri mdogo zaidi na wanaweza kuhifadhi nini? Kuhifadhi Qur'ani. Kuna wazee ambao wanahifadhi Qur'ani. Kitu ni kuamua na kujitolea. Insha Allah leo hii tutakomea hapa. Allah atujalie katika wale ambao atawafurahisha siku ya Kiyama kulingana na amali zetu ambazo ni miongoni katika kufunga, kusoma Qur'ani, kuswali na kadhalika, na pia kutoa haya mawaidha. Tunaomba Allah tabaraka wa taala tuwe ni watu wa kwanza, wale wazungumzaji ndio tuwe watu wa kwanza kufaidika na maneno yetu kabla ya watu wengine kufaidika na maneno yetu, ili tusiwe katika wale ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kuwa kutakuwa kuna watu ni wazungumzaji ambao maneno yao la yatajawaz tarakihim, maneno yao yanaenda kwa watu wakiwafaidisha watu, lakini yale maneno yao hayapiti mitulinga yao ikaingia katika nyoyo zao. Allah atujalie imani, Allah atujalie tuwe katika watu wema, na atujalie atutakabalie katika funga zetu, na atujalie khairu khatima, na atuingize janna kabla adhabu yote kutupitikia. Subhanakallahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa ant wa astaghfiruka wa atubu ilaik. Ikiwa mtu ana swali anaweza kuuliza. Naam.
Ukisoma hii Suratul Ikhlas, ukisoma moja ni
Thuluthi ya Qur'an ni
ni juzu tatu, juzu
10.
10. Ni kauli sahihi.
Sahihi. Baadhi ya watu wamesema kuwa kwa sababu gani Suratul Ikhlas ikawa ni thuluthi ya Qur'an? Ni kwa sababu Qur'an inazungumzia mambo matatu makubwa. Jambo la kwanza ni tauhid, na Suratul Ikhlas ni ya tauhid. Kwa hivyo ni kuwa thuluthi ya Qur'an inazungumzia tauhid. Kisha pili inazungumzia visa za kuthibitisha tauhid, na tatu ni sheria ya Allah tabaraka wa taala. Kuna ayatul ahkam na kuna qasas na kuna nini? Tauhid.
Kwa hiyo sura moja.
Kwa hapana, katika Qur'ani tukufu. Sasa ni kuwa hiyo sura moja ina tauhidi, na tauhidi ni mojawapo katika vitu vitatu vikubwa ambavyo vinatajwa na nini? Na Qur'ani. Baadhi wakasema kuwa inatoshana thuluthi ya Qur'an kwa sababu ya kuwa imebeba tauhidi, lakini baadhi ya ulama wanasema kuwa inatoshana na thuluthi ya Qur'ani kithawabu. Kithawabu. Kwa hivyo ukisoma mara tatu ni sawa na mwenye amesoma Qur'ani nzima. Lakini baadhi wengine wanasema la, ina maana kimaana ya kuwa inasimamia tauhidi, ndio maana yake ikafanya nini? Ikawa sawa na thuluthi ya Qur'an. Wallahu a'lam bisawab. Naam.
Kuwa watoto wao kusoma Qur'ani ile kuanzia, yani wale kusoma Qur'ani
Watoto wanasoma Qur'ani wakiwa watoto na vile vile wakiwa wazee wanasoma Qur'ani, na wote wanapata thawabu. Ni kwa mtoto akisoma Qur'ani anapata thawabu. Sawa, anapata thawabu yake, kila harfu moja anapata thawabu 10. Kwa hivyo akisoma mpaka akawa mzee atakuwa na thawabu nyingi sana. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuwa katika watu bora katika umati huu ni wale watu ambao watakuwa na umri mrefu na wakawa wametenda amali njema zaidi. Kwa hivyo mtoto akijizoezesha kusoma Qur'ani akiwa mtoto anapata nini? Anapata thawabu yake, kama vile ilivyothibiti katika hadithi ya yule mwanamke aliyemletea Mtume sallam mtoto walipokuwa wakienda haji, akamuuliza, na ni mtoto ambaye yuanyonya bado mtoto kichanga, akamuuliza alihadha hajjun, je, huyu hichi kitoto pia kinaandikiwa thawabu ya haji? Akamwambia naam, ndiyo, huyu ana thawabu zake kando, walakin ajru, na wewe utakuwa na ujira wa kusaidiana katika mema. Ina maana kuwa mtoto ambaye hata hawezi nini, hawezi kutufu mwenyewe, ni kuwa bado hajielewi, ikiwa mtu ataenda ahiji naye, yule mtoto pia ana thawabu zake za hija, lakini hija yake inaandikwa ya sunna. Kwa hivyo akija kubaleghe tena aregelee nini? Aregelee hija ambayo ni wajib, atakuwa analipa ile ambayo ni wajib, halafu atakuwa na wajib na sunna. Kwa hivyo mtoto kusoma Qur'ani inapendezwa sana, na mtoto akisoma Qur'ani ndio bora zaidi ya nani? Zaidi ya mzee. Kwa nini? Kwa sababu ikiwa mtoto atasoma Qur'ani akiwa mdogo atahifadhi kabisa kabisa.
Na akihifadhi ni kuwa haitomtoka hata akiwa mzee. Lakini kwa mfano mtu akizeeka, kuhifadhi kutamsumbua, atakuwa ni mtu wa kufahamu, fahamu yake itakuwa ni pana, hifadhi yake itakuwa imekosa nguvu. Kwa hivyo Allah Allah, wezeni kufanya nini? Nyinyi watoto wadogo someni Qur'ani kabla hamjakuwa watu wakubwa, kwa sababu kuna watu ambao wanaharibu hifadhi zao, wanaharibu akili zao kwa kuhifadhi nyimbo. Utasikia mtoto yuaimba nyimbo ambazo hazina thawabu bali zina madhambi. Na watoto kusoma Qur'ani ndio uzuri zaidi, na watakuwa wanapata thawabu wao na wazee wao watakuwa wanapata thawabu, na wataandikwa katika watu ambao ni watu wazuri insha Allah. Nadhani nimekujibu, sio? Subhanakallahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu.